Wa alaikum salam madam, niambie.
Safi, hongera na mchezo.
Asante, nashukuru Mungu tumeshinda vizuri. Ya tumepata pointi 63, 67 so far. Tuna goli 66. Tupo nafasi ya pili ingawa ubingwa umetuponyoka. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Kiwango cha leo cha wachezaji wenu baada ya kutoka kwenye hekaheka wiki hii, mlikuwa na hekaheka nyingi sana.
Ni kiwango cha kawaida, sio kikubwa sana. Ni average performance ambayo imetupa matokeo dhidi ya timu ya kawaida. Hatuwezi kusema kwamba tulikuwa tuko bora sana, no, lakini tulikuwa tumedeliver kile ambacho tumeona tulipocheza. Ukiangalia Clatous Chama Lusaka leo alivyocheza, alikuwa ni off game, alikuwa haiko kwenye mchezo kabisa. Angalia chance nne ambazo amezipata, amekosa chance tatu, moja ndio ameconvert kwenda kwenye goli. Hakuwa bora. Angalia namna ambavyo alikuwa anafanya transition mpaka katikati. Kuna mipira mingi amepoteza sana Clatous Chama Lusaka kwenye eneo letu sisi, lakini pia kuna eneo la mid area, lakini one third ya uwanja ambao ni eneo la opponent wa mchezaji. Kwa hiyo kibinafsi unakuta kwamba tumeshinda, lakini kwa timu ya kawaida na average performance ni ya kawaida, sio kubwa sana ambayo tumedeliver, isipokuwa tunaendeleza tu tumalizie tu ratiba vizuri. Hizi michezo mitatu ambayo imebakia, huu ulikuwa ni mchezo wa 28, imebakia michezo miwili, tunashukuru tupata point nzuri. Lakini wao, to me, Clatous Chama, Pape Ousmane Sakho ndio amekuwa man of the match leo, ameingia dakika ambazo amezitumia ameweza kureshape the game. Wakati anafanywa sub, kuna maelekezo Robertinho alimpa pale chini, ameenda kuyafanyia deliverance kwa 100% and that's why alifunga goli la kwanza, alipofunga goli lake la kwanza Robertinho alikuwa anashangilia sana. Maana yake kila mwalimu duniani anapenda kumpa maelekezo mwanafunzi wake na akafanyia kazi kwa 100%. Pape Ousmane Sakho amekuwa ni mmojawapo ya wanafunzi wazuri ambao wanapokea maelekezo kwa mwalimu then wanafanya kazi kwa 100%. Unaona mwalimu Robertinho aliona kwamba kuna udhaifu katika eneo lile la wing back ya kulia ya upande wa Ruvu Shooting. Amuingiza nani ambaye anakuwa na speed, anaweza kufanya dribbling with speed, with anticipation, anaweza kuingia kwenye half space, anaweza kukokota mpira, anaweza kumiliki, anaweza kupiga chenga na hatimaye kutumia udhaifu wa winga ile ya kulia ya Ruvu Shooting na hatimaye kuiconvert kwenye magoli. Unaona Pape Ousmane Sakho amekuwa ni replacement au ni sub ambayo imelipa kwa 100% na kwangu mimi alikuwa ndo man of the match leo.
Umezungumza swala la baadhi ya wachezaji kuwa off mood. Unahisi ni kwa nini, au kwa sababu wameshajua ni mechi za kurelax na kutoa burudani kwa mashabiki?
Hapana, haishi mpaka imeisha, isipokuwa mimi nachokiangalia ni wachezaji wengi ambao naona wametumika sana. Leo kikosi hicho tunachokiona na kile kikosi ambacho kimecheza dhidi ya Wydad Casablanca, amekosekana mchezaji mmoja tu au wawili, wachezaji wawili. Amekosekana Henock Inonga pamoja na Sadio Kanouté, lakini almost zaidi ya 95% ni wachezaji wale wale. Maana yake nini? Msimu huu tuna kikosi kifinyu, hatuna kikosi kipana. Simba Sports Club ndio hapo ambapo tumepotea msimu huu, hatuna ukubwa wa kikosi. Kwa hiyo wachezaji ambao tunaona hawa wametumika sana. Kwa hata hapo unapowaona wanacheza hivi, wanajitahidi kwa sababu hawana jinsi, unaelewa? Wenzetu wamekuwa na kikosi kipana, ndio maana unaona kila mechi unaona wanakuwa na moto ule ule kwa sababu wanafanya rotation, game rotation, game after game. Lakini sisi wachezaji hawa hawa watumika, ni wachezaji wazuri, lakini anapotumika kila wakati anapoteza ile quality ambayo anayo. Unaona leo ambavyo wachezaji almost wote kupitia press yake amesema kuna makosa yamefanyika, amekubali, na sisi wana Simba tumemsamehe. Misimu miwili ametuingiza chaka yeye na kamati yake ya usajili, tumepoteza ubingwa huko mtaani hapashikiki, hatulali. Wengine tunawake pia ni Yanga.
Ni Yanga.
Kwa hiyo ni shida tupu, yanaharibika huko ndani.
Mambo yanaharibika ndani.
Kwa hiyo kikubwa sisi msamaha wake tumeupokea, lakini msamaha wake tutaupokea kwa 100% msimu ujao utakapoanza. Tuone kweli mtu akiomba msamaha maana yake amekiri kuna makosa amefanyika. Kama atafanyia kazi makosa yake kwa 100% yale ambayo yametufikisha hapa kukosa ubingwa, hata kombe la mbuzi tumekosa msimu huu, akiyafanyia kazi kwa 100% na msimu ujao tukaanza vizuri, msamaha huo tumwambia okay, well and good, tumeupokea msamaha wako.
Kwani kombe la mbuzi ni lipi hilo?
Lajulikana, lajulikana.
Inajulikana tumekosa FA, tumekosa Mapinduzi, tumekosa kila kitu. Si, timu namba 9 barani Afrika kwa bora kweli
Mnakosa kombe chochote?
ni shida. Hata hivi kuja uwanjani tunakuja kwa sababu tuna roho ngumu. Unaona wenzetu wajaja, ndio maana unaona mashabiki wachache sana uwanjani hapa, kwa sababu wengi wameumia na majeraha ya moyo. Yanga anatamba kila kona, anachukua kila kitu. Utajimamafai wapi? Ukienda ligi kuu anachukua yeye, FA anaweza akachukua yeye. Ukienda huko klabu bingwa tumetoka, wao bado wapo shirikisho. Kombe la mbuzi tumekosa, tunafanyaje? Kwa TRY AGAIN na kamati yake ya usajili ni wakati wa kukaa sasa. Kwanza nitamani hiyo kamati isifanye kazi tena. Hiyo ndio mwanzo na mwisho, ifukuzwe.
Washajifunza kwenye kukosea.
Hakuna ujuzi kujifunza mara, wanasema kosa ili liwe kosa ni kurudia kosa, lakini wao wamerudia kosa mara mbili, maana yake wamefanya makusudi.
Mtoto akosei mara mbili bana.
Au kama rais wanatudharau wana Simba, basi wanatuona sisi wana Simba sisi sio ready, hatuna akili timamu, au sisi hatujui masuala ya mpira, au hatuna masuala, hatujui masuala ya scouting au masuala ya usajili. Wewe miaka miwili consecutive tunakosa ubingwa kwa sababu ya eneo hilo la usajili.
Tuna shida ya kiungo wa chini, tuletea mchezaji kama Hemed Ismail Sawadogo, mchezaji ambaye amekaa miezi 10 hana timu.
Si mlimwamini lakini
Hapana babu, wewe hivi unataka ukacheze na Wydad Casablanca, ukacheze na Mamelodi, umchukue Wydad, umchukue mtu kama Hemed Ismail Sawadogo? Ni uongo wa asubuhi tu. Unaona nzuri? Hatuwezi kuchukua kombe la Afrika wachezaji type kama
Kwa hiyo Dr. Mohamed unatamani kuanzia wapi sasa kwenye usajili?
usajili kwanza. Kwanza watufekie wachezaji karibia 12. Kuna wachezaji pale Simba, kuna wachezaji kama 12 watakiwa kuwepo pale Simba. Waondoke wote pale, vije vyuma. Waje quality player wa ndani na wa nje.
Wa ndani na wa nje au?
Kuna Hemed Ismail Sawadogo, Habibu Kiombo,
Usiwatajie, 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 usiwatajie.
Garden Michael Mbaga, Nasoro Kapama, wale wote watakiwa kukaa Simba. Nelson Oko ameenda kwa mkopo, ni mchezaji wetu, anatakiwa uzo moja kwa moja. Akpan pia Victor, yule anatakiwa kukaa Simba. Sio quality ya Simba ile. Timu namba 9 barani Afrika mchezaji kama Akpan, uongo. Kombe la Afrika tutaisikia kwa jirani tu. Tuletee vyuma kama wakina Ben Bruce Rogers. Angalia Rogers.
Soki ametajwa.
Angalia wakina Hamza Kaba. Unaona wewe umeenda Morocco. Umeona quality ya Yahya Jabrani. Thamani yake dola milioni 5 yule mchezaji. Ukimwangalia kweli ni quality ya kiungo wa dunia.
Hela mnazo?
Unaona zuri? Kama tuna MBet, unaona MBet wanatoa bilioni 26 udhamini. Bado Mo Dewji anatia pesa. Tunashinda kuleta mchezaji wa bilioni moja moja hata 5. Si bilioni 5 hizo? Watoto wachezaji ambao hawana timu, wachezaji wa kuungaunga wa nini? Tuletee vyuma. Ifike hatua, nisikilize, ifike hatua kuoneana aibu.
Au wale wapigaji ndio waondolewe?
Unajua the rate Magufuli alivyotaka kuinyosha hii timu, hii nchi, aliacha ushikaji, akaacha undugu. Sasa tumbua hadi ndugu zake. Lazima ufanye maamuzi magumu. Yeye Young African team bora imefikia hapa kwa sababu walifanya maamuzi magumu. Yanga walifukuza wachezaji 12, uongo? Wanafukuzwa kina Moringa, wakina Ipe, unakumbuka? Wakina Sapong, wakafukuzwa kina Deus Kaseke, Mapinduzi Barama, Juma Abduri, unazuri, wakina Mrisho Ngassa, wote walikuwa ni wazee, wakatimuliwa mbali. Ndio wakasajili vyuma hivi unavyoona leo Yanga hii, unaiona hii bora kwa sababu maamuzi magumu yalifanyika. Ushikaji waliutoa, na sisi huku ushikaji utakiwa ondoke. Kuna wachezaji pale hawatakiwi kukaa Simba, tuwape mkono wa kwaheri. Unaona nzuri? Hawatakiwi, wameshatumikia Simba miaka mingi, wanatakiwa waondoke, waje vyuma, waje quality player ambao watatuvusha hapa tulipo, kombe la Afrika na klabu bingwa Afrika ije Tanzania.